Tuko ndani ya mjengo. Mambo vipi bro?
Freshi kabisa Donje.
Ha? Uko fresh?
Niko freshi barida.
Na baadaye tunaelekea msimu wa sikukuu ama weekend ya sikukuu. Kuna sikukuu kubwa sana kuanzia kesho, itakuwa ni siku ya Idi. Nadhani tuko mahali husika. Tuambie hapa tuko mahali gani?
Mko Tipsy Tap Lounge along Bamburi Mtambo. Yeah, the place to be where party meet vibes.
Okay.
Hapa ndo nyumbani. Wakati popote unapojisikia kuburudika na familia na marafiki na mandugu zako, Tipsy Tap Lounge is the place to be.
Okay. Huduma gani zinapatikana mahali hapa?
Huduma zilizoko ni nyingi. Sana sana sisi tumespecialize na masuala ya pombe.
Okay.
Masuala ya pombe hapa kila kitu utakipata. Iwe ni pombe gani ya Kiitaliano, ya Kizungu, ya Kiamerika, zote utazipata hapa. Na pia wale wenye hawakunywi pia, wajua kuna wengine wajifanya mambo ya pombe hawamo kabisa.
Hawakunywi. Kama mimi sikunywi.
Sasa kama wewe pia unywi, tunazo kwa Kiswahili wanaziita sharubati.
Sharubati.
Sharubati zipo hapa. Utapata aina tofauti tofauti za sharubati kwa wale. Kwa hivyo kila mtu yani tumefanya inclusive, mwenye anywi pombe, mwenye yanywa pombe, yani kila mtu atapata huduma yake.
Okay, nje na vinywaji, kuna vibe gani hapa yani?
Okay, vibe ipo, maanake kila weekend kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili huwa tunaleta ma DJ tofauti tofauti.
Okay.
Unaona, of which tunaleta ma DJ tofauti tofauti ambapo kila DJ anapokuja yuko na vibe yake.
Okay.
Yeah, pia na ma MCs pia tuwaleta hapa, unaona, na kila mtu, mimi naamini kila mtu venye Donje uko na vibe yako, tukileta mtu mwingine pia atakuja na vibe yake, unaona.
Oh. Yeah. Oh.
So mimi apart from mambo na vinywaji na nini nini, kwa hivyo pia tunaletanga pia ma MCs na ma DJ of which hao pia yani wanaleta ile burudani na kuwa ina
Okay. Burudani. Na nataka nikuulize sasa. Tunaelekea kesho ni sikukuu, holiday, kila mahali watu hawaendi kazini ya na nadhani hata mimi Ndoje nimejipa off kidogo.
kweli kweli.
Kesho sitaki yani sitaki shida. Hapa kuna maandalizi gani ama kuna matukio gani yataenda kufanyika katika siku kama ya kesho muhimu sana ya sherehe, na kuna huduma gani za ziada ambazo zile yani tuseme yani unique, yani zile package fulani ambayo umeandaa? Unajua kuna maklabu mbalimbali ambayo sasa unakuta labda wamejiandaa kwenye masherehe, kuna magoma, kuna wasanii, kuna nini na nini. Wewe umejiandaa vipi maybe?
Kweli kabisa, maandalizi yako kabambe na tumeweza kualika pia wasanii kadha wa kadha wenye watakaofika siku ya Ijumaa.
Okay.
Kuna wenye wataperform siku ya Ijumaa, kuna wengine wataperform siku ya Jumamosi, ambapo kama tunavyojua kunao wenye watafungua siku ya Ijumaa na kuna wengine watafungua siku ya Jumamosi.
Okay. Oh.
Kwa hivyo tumeweza kufanya ile kila mtu ataachwa nje, isiwe kuwa maybe tutaperformia tu wale watakaofungua tu kesho siku ya Jumamosi, ya siku ya Ijumaa, ambapo siku ya Jumamosi kusikuwa tena show.
Okay.
Kwa hivyo tumefanya kila mtu kuwa atakuwa included kwa hiyo burudani.
Okay.
Kwa hivyo kuna wengine wataperform siku ya Ijumaa na kuna wenye watakao perform siku ya Jumamosi. Yeah, na
So unaambia wateja ama wale ambao wanapendelea, wanatafuta viwanja, wanatafuta sehemu ya kupali, wanatafuta sehemu ya kwenda kuenjoy, unaambia kwamba kesho, kuanzia kesho yani mpaka Jumapili, hapa ni mwendo wa mashow za wasanii mbalimbali. Na unaweza kutuambia ni wasanii wa aina gani maybe unaweza kuwataja ambao maybe wanatarajia kwenda kuperform? At least kuna mwingine anaweza akasikia jina hata kama yuko Mtwapa, yuko Nyali, yuko wapi, akasema ah, sikosi kitu fulani kwenda, lazima niende. Niambie bwana.
okay, kwanza tukianza na lineup ya ma DJ kesho tumeweza kuwa kumwalika DJ Deno na akiwa alongside MC Stina, watakuwepo hapa kubeba ile crowd na vibe yao kali, unaona.
Okay. Okay. Acha.
Na pia kuna msanii ajiita Bitoto, atakuwepo hapa pia, atakuwa anafanya performance.
Okay.
Pesa pale ndani, unaona. Yeah, na pia for the first time people wenye wataweza kufika watapata sima na nyama bure.
We meneja, ama mimi ndo nikaribie. Bwana, hii ni Voice Shift katika kitengo cha Real Talk, mambo ya kibiashara. Yeah, mimi ni Mr. Ndoje, sinaga baya. Siku zangu mimi haziumizi. Yeah, sipoi wala siboi. Na nimetia timu katika mazingira mazuri sana hapa Tipsy Lounge. Nimekutana kwanza, nimepokelewa vizuri. Na wewe labda meneja, nikuulize labda safari yako ilianza vipi mpaka kufikia ulikuwa meneja wa Tipsy?
Okay, mamangu mzazi ametulea na biashara kama hii, unaona.
Okay.
Kuanzia utotoni mimi nimelelewa na biashara kama hii.
Okay.
Sasa mimi nikaonelea, okay, manake nimelelewa na biashara kama hii na mamangu nimeona kama ameweza kutusomesha mpaka tukamaliza. Unaona, so kwa hivyo nimesoma mengi kupitia yeye, unaona, mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikasema hebu mamangu kama, alafu pia sote tunavyojua Kenya mambo na kikazi tuko chini, maanake kila mahali unaenda unaomba kazi, mambo na connection, unaona.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikasema, mbona mimi nisijifunze hii biashara ya pombe yenye mamangu ametulea nayo miaka mingi, unaona.
Yeah.
So mimi nikaamua nikajitosa katika ulingo huu wa pombe. Mara kwanza niliandikwa mimi kwa duka dogo la Wines and Spirit, unaona, nikaamua tu nianze chini nijue nikue wajua pia huwezi fungua biashara kabla hujaandikwa, unaona, ama huwezi kuwa manager, huwezi manage mahali pakubwa kama bado hujajitosa ndani kuanzia chini, yani ile baseline ya pombe.
Yeah. Yeah.
So niliandikwa kwa Wines and Spirit miaka 3, unaona, nikapata kusoma mambo mengi venye pombe inauzwaje, unatoa vipi bei ya pombe, unaona.
Okay.
Kwa sababu kuna zile retail price na kuna wholesale price, so lazima ujue kuzitofautisha na ujue ni vipi utauzia mteja na vipi unanunua wewe katika pombe hizo utazinunua vipi katika ma wholesalers, unaona, hadi wewe utakapouzia mtu ama utakapouzia retailer mwingine, unaelewa.
Okay. Yeah, okay. Yeah.
So ni mambo mengi mimi nimejisomesha kupitia kwa ile Wines and Spirits. Sasa nilivyotoka pale baada ya kuandikwa katika ile Wines and Spirits, so Mungu ndo akanishikililia tukapata kuzindua Tipsy Tap Lounge na nikapata kujipata kama manager.
Ni changamoto zipi unapitia katika biashara hapa Tipsy Lounge na ukifananisha na lounge zingine? Maanake najua hapa Diani pia nimeona yeah, biashara kama yako iko nyingi sana wewe.
Okay, kitu cha kwanza kama tunavyojua Bamburi Mtambo ni street ya walevi. Okay, siko ubaya, sisi naongea okay.
Wewe wewe
Wengi, okay, mimi naweza sema ni street ambayo nikifanya kwa utafiti wangu haraka haraka, ndio street ambayo naweza sema inaongoza Mombasa nzima kwa uuzaji pombe. Manake nikijaribu kuangalia hapa maklabu, malounge kama hizi zetu, kama hii yangu ni mingi, ni mingi sana. So kwa hivyo competition iko very stiff sana. Unaona, kwa sababu si sisi pekee yetu tunaoffer hizi services. Kuna watu zaidi ya 20, unaona. So kwa hivyo wateja ni wale wale, kwa hivyo na sisi tuko wengi. Kwa hivyo inategemea na zile services zetu na uniqueness yako ndio itakufanya uwe na watu. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ni competition iko juu sana sana.
Nini kinatofautisha kati ya Tipsy Lounge na lounge zingine? Kitu gani kinatofautisha?
Okay, tofauti ni nyingi, manake inategemea. Unajua tofauti ni mingi, manake unaweza pata kama sisi hivi, sisi bado hatujaanza kwa sisi tuna deal kwanza na yani modern, tunaweza sema modern music bado, of which ukiangalia club hizo zingine wanafanya vitu kama rumba nini, lakini sisi tumejitosa sana kwa modern music.
Okay.
Unaona hata ma DJ tunawaita ni ma DJ wenye wanafanya modern music sana, unaona kama hip hop,
Okay. Yeah.
bongo hizi, si old school of which hizi current bongo. Ukiangalia kama Nigerian songs hizi current, unaona, of which ukiangalia lounge zingine wanafanya marumba, wanafanya hizi mareggae nini nini, of which sisi kwa sasa hatujafikia huko, lakini upo mpango, yeah.
Okay. Na unahakikisha vipi usalama wa mazingira na kwa wateja wako na experience ya changamoto za ambazo wanapitia wateja? Sometimes kuna huduma, mteja amekuja labda waiter kamkorofisha kidogo, ama kuna mwingine amekunywa alafu kumbe Anakwambia hela hana.
Okay,
Sasa katika kwamba wewe unaweza kumanage vipi na unahakikisha vipi usalama wa biashara?
so kama tujuavyo, usalama hapa uko 100% assured kwa any client mwenye anaingia hapa, kwa sababu kila muda tuko na walinzi wetu, mabouncers wale wanaangalia, wanahakikisha kuwa kila kitu kipo salama. Hakuna mtu kutoka nje anaweza ingia akamdhuru mwenye anayefanya burudani yake pale ndani. Alafu pia kwa makastoma hatari, sisi kama wahudumu tunawaelewa, manake hatuuzi uji, tunauza pombe, na wakati mtu anapokunywa pombe obvious huwezi expect a reason kama vile alivyoingia, unaona.
Yeah.
Kwa hivyo sisi tunaelewa na kabisa, mimi na colleagues wangu tumejitrain kuwa yani venye tunaweza handle any situation yenye itakuja in line yenye itakuwa ina challenges yenye unaelewa.
Okay.
Yeah, so hapa security mimi naweza sema toka tu launch hii launch, hakuja tokea any security threat yenye tunaweza sema maybe ilileta rabsha ama ikaleta fujo ama nini, yeah.
Unawashauri nini vijana ambao wana kama vijana wenzako, majenzi wenzako, maana ni Gen Z. Naona hata warembo wanaosaidia kufanya biashara ni majenzi pia.
Ni kweli.
Yes, so unawashauri vijana wenzako, unawapa ushauri gani ambao wanatamani kuingia kwenye biashara kama yako?
Mimi naweza sema tu biashara hii ya kuuza pombe, it's all about discipline kitu ya kwanza. Discipline tu peke yake, maanake bila discipline huwezi kuendesha kitu kama hichi. Kitu ya pili, si ati unapoenda kujipata katika position kama hii ama unapojipata mahali kama hapa, unasema basi mimi ndo manager, basi hizo pombe mimi nitazikunywa, utaangusha kampuni. Ndio. Kwa hiyo alafu biashara pia hii haitaki yule mtu mwenye tayari ashaingia, yaani unajua kuna watu pombe ishaingia kwa damu. Unapata mtu kama huyu hawezi kukaa bila pombe. Unapata mtu asubuhi ameamka yatetemeka ni mpaka agonge ndo aweke sawa, unaona?
Yeah.
So kwa hivyo hiyo biashara haiwezi msuit mtu kama yule. So biashara kama hii nataka mtu ambaye si mlevi, ndio utaona matunda yake, ndio utaona ikikusaidia. Lakini kama wewe ni mlevi, ujua utakula stock na utafunga kampuni. Kwa hivyo wewe kama unataka kufungua ama unataka kuandikwa na kujipata katika position kama hii, kwanza ulevi lazima uweke kando.
What?
Lakini ulevi ukishaupatia kipaumbele hautaweza kusurvive. Na sisi sote hata wenye kampuni tayari wenye wanatutengenezea hizi pombe tayari wanasema excessive drinking of alcohol may harm your health. Yeah.
Mimi nimeshukuru sana. Nadhani show yangu siku ya leo kutembelea mahali hapa inaelekea kufika ukingoni. Mafans wangu wa Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Nairobi, Kisumu, Kampala. Nadhani siku ya leo mtakuwa mmeenjoy sana na show kubwa sana ya kukutana na meneja wetu anaitwa Joseph Kimani, meneja wa Tipsy Tap Lounge, na pia tumepokelewa na jeshi kubwa sana la wafanyakazi. Wana wafanyakazi wazuri, yani kama wana sura za Kinyarwanda, za Kisudani hapo ukitaka, yani kila aina ya maumbo. So mimi naweza sema kwamba siku ya leo sina la ziada meneja. Mimi nadhani tutaendelea kuonana, tutaendelea kupiga mastole.
Kweli.
Hii kipindi cha Voice Shift nyumbani kwako bro. Ukitaka kutembelea pia tembelea sana.
Kweli.
Yeah, so una neno gani la mwisho kabisa la kuzungumza na wateja wako? Na najua sasa hivi najua huu mwezi ni mwezi wa sherehe. Ukitoka Idi unakuja Easter.
Easter.
So unazungumza neno lako la mwisho na wateja wako na mashabiki wa TikTok ambao wengine wanafuatia TikTok. Naona akaunti yako inasonga vizuri sana. So karibu.
Kweli, asante. So mi ningeweza kupenda kuambia kuwa asanteni kwa wale wenye tayari wanatutambua, asanteni sana kwa kusimama na sisi kwa muda wowote ile mnatembelea hapa. Asanteni sana kwa kusimama na sisi, na tunaomba mzidi kusimama na sisi wakati wowote ule, na tuomba hiyo injili iendelee kutembea kwa watu wengine wenye hawatujui.
Yeah. Yeah.
Ndio wenye wanaotoka huko mabara Nairobi, muweze pate kuwaleta huku, muonyeshe machimbo ni gani.
Machimbo ni gani?
Machimbo ni haya. So wakati wote unapojipata Tipsy Tap Lounge, hii ndio the place to be.
Yeah.
Yeah, so tunaomba waweze wapate kufika. Bei zetu ni bei, yani bei maridadi kabisa, ni bei zinazofavor mwananchi.
Yeah. Unapewa mwananchi.
Si zile bei unafika unaambiwa waanza kupiga nduru bana.
Ah, unatoka duki.
So hii tunasema tu asanteni kwa kutusupport wenye wanatujua na wenye watujui pia.
Okay.
Tuko along Bamburi Mtambo Way, just next opposite Amo Biriani and next to KCB ATM.
Okay.
Ya, mnaweza tutembelea na mkatu promote pia. Ya, tuzidi kutusupport tu sisi kwa sisi bana.
Yeah.
Ya, mtusupporti at any given time, mwakaribishwa. Ya, pia Donje TV mwakaribishwa next time.
Yeah.
Ukijisikia kuja mpitie hata pia mpige hata kama ni soda ama juice.
Ay bana.
Mwakaribishwa.
Bana, nimeshukuru sana. Mimi sina la ziada, naitwa Mr. Ndoje. Yeah.
TikTok handle.
Yani hapa kwanza ngoja, unajua meneja huyu anataka kujificha. Kuulize. Kwenye social media unapatikana vipi?
Social media zetu handle za lounge ni Tipsy Tap. Tuangalie pale Tipsy Tap, angalia venye tunavyoandaa sherehe zetu.
Okay.
So kama wewe unatushukushuku unaweza ingia pale TikTok tuangalie Tipsy Tap Lounge, utaangalia venye tunavyoandaa mambo yetu, warembo vipi, nini mambo yale.
Ah, mashallah.
Na account yangu mimi mwenyewe personal account Just Kim, utanipata pale TikTok.
Okay.
Yeah, si mwingine ila ni mimi tu.
Yeah.
Yeah.
Party people, welcome to Club Tipsy Tap where vibe lives. Kesho kuna form. Kama una mtu unaweza kuja pia Tipsy Tap utapata mtu. Yeah. Karibuni.
Karibuni Tipsy Tap. Karibu.
Yeah. Hii ndo show ya kibabe mjini, yani ukisikia Mombasa Coast nzima nazungumzia Voice Shift ndani ya Timiza TV Podcast. Siku ya mchoro wa Fadhila. Show hii nzima imesimamiwa na director mkubwa sana, mwite Camera Human Oprah the Queen. Katika social media anapatikana Oprah the Queen Facebook, TikTok anapatikana kama MS Pictures. Yani ni mtu ambaye kazi zake sio chafu. Yani kazi zake zimekaa vizuri.